Chama cha Mapinduzi mkoa wa Katavi, lakini pia wilayani, wilaya zote tumepokea malalamiko mbalimbali kutoka kwa wanachama wenzetu ambao walishiriki kwenye hatua ama zoezi la kura za maoni ambao hawakuridhika kwa namna moja ama nyingine. Na kama nilivyosema pale kujibu la swali la kwanza kwamba uchaguzi ni mchakato, na sisi kama Chama cha Mapinduzi tuna utaratibu wa kutoa malalamiko kabla ya mchakato wa uchaguzi, ndani ya mchakato wa uchaguzi na baada ya mchakato wa uchaguzi, kwa maana baada ya kura za maoni. Na sisi kama Chama cha Mapinduzi mkoa wa Katavi tukiongozwa na mwenyekiti wetu Comrade Idi Hassan Kimanta, tayari tumeshafanyia kwa kiasi kikubwa malalamiko ya wanachama wenzetu, na tumeshaelekeza pia ngazi za wilaya kuendelea kusikiliza malalamiko hayo na kuendelea kuyafanyia kazi kama sisi mkoa tulivyofanya. Lakini nikijibu swali lako la uchaguzi kuhusishwa na masuala ya rushwa, tuliomba mamlaka husika kwa maana ya TAKUKURU kuendelea kufanyia kazi, na wale ambao watakaobainika, hizo ni taratibu za kwao sasa za kisheria zinaweza zikafuatwa. Na sisi kama Chama cha Mapinduzi, moja, kwanza tunakemea rushwa kwenye mchakato mzima wa uchaguzi, kwa sababu kama mnavyojua rushwa ni adui wa haki, na sisi ukisoma ahadi zetu tunasema sitatoa wala kupokea rushwa, na tunaamini kiongozi yote mzuri lazima apatikane kwa uhuru na kwa haki, kwa maana kwamba isitumike nguvu yoyote, aidha ni ya udini, ya ukabila, ya ukanda ama ya rushwa kupatikana kwa kiongozi. Kiongozi huyu akipatikana kwa uhuru na haki, tunaamini kwamba atahudumia wananchi ambao amewakusudia. Kwa hiyo tunakemea vikali sana swala la rushwa na tunaendelea kusisitiza mamlaka husika ziweze kutimiza majukumu yao, na sisi kama Chama cha Mapinduzi tuko tayari kutoa ushirikiano pale ambapo tutahitajika kwenye taasisi ya kuzuia kupambana na rushwa. Asante.